Huu ni mwaka wa kwenda kwa Yesu. Masanza kwa Yesu. Bwana asifiwe. Uwe na dini hauna dini, masanza kwa Yesu. Huu ni mwaka wa watu kwenda kwa Yesu. Ni mwaka wa matengenezo. Ni mwaka wa kurudisha heshima
Katikati ya watu wa Mungu. Ni mwaka wa kurudisha kibali katikati ya maisha ya watu wa Mungu. Kuna watu wanaishi kwenye mateso. Karibu na mateso, waganga wa kienyeji wamekula mali zako zote, wamemaliza. Wamechezea uchumi wako, wamemaliza. Unachale mpaka mwili wako ukivua nguo kama vile mwili wa kinyonga. Ukicheka kama vile uko unalia. Uso umeshagoma, umejaribu kupa mafuta lakini haupokei mafuta. Uso umegoma. Kijana anatembea amejaza vitambulisho vya NIDA kwenye suruali, amevimba mfuko. Na wale mabinti ambao hawana akili kama yeye wanashoboka ati ni hela. Ni mimalo hiyo,
Ni mimalo tu ya nani ya sigara. Amejaza tu. Hebu nyosha mikono, sema usitishike. Sema usiogope tena. Sema usiogope tena kwa sauti. Sema nimetambulisha kwa mpiga kura hizi. Tembea ametuna, una hela, sina hela. Kwa bahati mbaya pesa sokoni kanage nyanya, mwambie lipi. Bibilia utapeleka roka bure. Amecheza karata, alizipitia msibani. Msibani waliozitupa karata kapita kama mfukoni kwenye suruali nyuma ya jinzi. Kaka jinzi kavibarua tembea nako na ametuna jinzi ya vibarua kwa karata za msibani. Msiba ulipoisha karata kapita nako nyumbani kwenu. Ndio umejaza mfukoni unasema na wewe una hela. Karata, tena karata za msibani, sio umenunua wewe. Bora zile karata ungenunua wewe. Sasa za msibani ndio umepita kwa mfukoni unasema umejilisha na hela. Karata. Sikia nikwambie jambo moja ya kwamba watu wote waliojielewa wameenda kwa Yesu. Watu wote wenye akili timamu, wanaume wenye bajeti nzuri ya maisha wameenda kwa Yesu. Wanaume waliojielewa hawalewi kama wewe mpaka unanuka mdomo. Kiongozi wako wa dini anakuambia leo hamna shida. Pombe ni ujinga, ni upumbavu mkubwa. Kinywaji unachotumia hadi akili inachanganyikiwa ni kinywaji, ni starehe hiyo. Unatumia kinywaji alafu akili inachanganyikiwa, inasoma nje ya muda.
Sio akili hiyo.
Kana zubazuba eti pombe ni starehe, ni starehe. Meno yameisha, umebaki huna meno. Ukicheka ni kama vile kiatu kilichofumuka. Ukiachama kama vile kwa bahati mbaya utafikiri mnyama. Ungechekea kwenye watoto wangenyamaza hata kama wanalia. Maana mlevi akikomaa kwenye pombe vizuri vizuri, sura yake inakuwa kama ya kunyamazishia watoto. Akitokeza mahali watoto walipo wananyamaza, maana sura imekaa kimchuri mchuri.
Huu ni mwaka watu kwenda kwa Yesu. Kama ni kutumika kwa shetani imetosha. Tumetumika sana, tumejitoa sana, tumewanga sana, tumeroga sana, tumefanya mengi sana. Ni wakati wa kwenda kwa Yesu Kristo. Ni wakati wa kutua dhambi kwenye msalaba. Kwa maana Biblia inasema atakaye kuiponya nafsi yake usalama ni kwa Yesu. Yesu amefanyika kuwa njia, haitoshi, ni na kweli, halafu na uzima. Yeyote hana Yesu, uzima ndani yake hana. Yeyote hana Yesu, hata kama anakuwa na cheo, hata kama na hela, hata kama na miliki mali, yeyote hana Yesu,
Sawa sawa na kopo lililotolewa vifaa limebaki hivyo hivyo.
Nia ya Yesu ni watu wote, warefu, wafupi, wanene, weusi, weupe, wote waende kwa Yesu wamtumikie Bwana. Maisha yako jioni ya leo unasema nayo kwa kina kabisa ya kwamba umetumikia ufalme wa giza 2024 imetosha. Umetumikia vikao vya kichawi imetosha. Umetumikia vikao vya makahaba imetosha. Umetumikia mambo mbalimbali ya anasa imetosha. Familia umeitelekeza na kalia umalaya. Wakikuona umevaa suti unaenda kanisani, wanakuona ni bonge la star. Kumbe vikao ndani ni 200, vikao vya mademu.
Yote umeyafanya, imetosha. Tarehe ya kwanza ya mwaka ni tarehe ya matengenezo, ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi, ikiwa hautatengeneza kuna siku utafumaniwa na kuna siku utapaa hautatua. Kuna siku utalala hautaamka. Maana Bwana wa majeshi ana nia ya kuwaleta watu kwenye mfumo, kuwaleta watu kwenye mfumo, kuwaleta watu kwenye mfumo.
Wanakulilia wewe tu, una kaka yule dada yule,
Kalia ujinga ujinga tu, mtoto wa kike. Badala utulie ukajenga ndoa yako vizuri, unakalia ligawagawa tu kama umbo wa mwezi wa 4. Una akili kabisa. Halafu nasema mabinti nyosha, naona osha mikono, wakati kila siku wanaume sita sita unawapanganisha.
Alafu upo kanisani unaimba kwaya na wanakuamini ni mpiga pambio mzuri. Una akili kabisa. Kazubazubaa. Wazee huwaheshimu, wakubwa huwaheshimu. Wewe unajiona tu ndo saa. Sikiliza nikwambie kitu. Hakunaga mwanaume wala mwanamke mwenye thamani duniani ikiwa hana Yesu.
Amina.
Ikiwa ni kijana hana thamani ikiwa hajampokea Yesu.
Wajanja waliojielewa kama sisi tupo kwa Yesu.
Amina. Kabisa kabisa.
Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Juu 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 kabisa. Hebu weka biti ya kuabudu hapo. Nimesema nakusalimia tu jioni ya leo. Nilikuwa nakusalimia. Weka biti ya kuabudu, weka mikono yako juu. Inamisha kichwa hapo hapo ulipo. Hebu niombe hivi. Hapo uliposimama, piga hatua moja kuelekea mbele. Haya, twende. Mbona mjapiga hatua kule nyuma? Haya, kwa mara nyingine, hatua nyingine mbele. Mbona mpige hatua wengine hamji? Sioni huko. Haya, hatua nyingine ya tatu. Asante. Kuna watu wamenielewa. Hiyo spika msizuie, kaeni pembeni. Njoni huku vijana, toka huku, Kiswahili ukijui toka, njoo huku. Bwana Yesu asifiwe sana.